Pole sana. Pole sana. Pole sana Elisha.
Nagombana na watu naenda kuomba, lakini changamoto nyingi zinatokea pale unapoenda kuomba msaada, kwa sababu unamuomba mtu leo, kesho, kesho kutwa naye anakuchoka. Mamangu mzazi kashafariki mwaka jana mwezi wa 9, alikuwa anasumbuliwa na pengine za uti wa mgongo zilipishana. Baba yangu naye alifariki, nazaliwa leo, kesho, kesho kutwa kafariki. Na niseme tu mamangu ndo alikuwa msaada pekee kwenye maisha yangu. Mama ndo alikuwa kila kitu kwenye maisha yangu. Yaani mama ndo alikuwa nguzo kubwa, amekuwa chanzo kikubwa sana kwenye maisha yangu, na kila sababu ya kumuongelea mama.
Pole sana, pole sana. Elisha. Elisha, pole sana, pole sana. Pole sana. Pole sana. Na mtazamaji wa Kubwa Kuliko, karibu tena. Leo tena tumetembelea maeneo ya Kinondoni hapa, tumemfuata Bwana Elisha. Tutakwenda kusikia mengi kutoka kwake, lakini Elisha ni mtu wa aina gani, namna ambavyo alivyo, tutakwenda kusikia mengi kutoka kwake.
Mimi naitwa Elisha Shaibu Masame.
Ni mzaliwa wa wapi hapa Dar es Salaam wapi?
Mimi nilizaliwa Mbagala, lakini ni kwetu kabisa mkoani ni mkoa wa Lindi.
Elisha, tunaona wewe unatembelea baiskeli kwa maana ya walemavu. Wewe hivi ulivyo ndivyo ulivyozaliwa ama imekuja kutokea ukubwani?
Hapana, kwanza ningependa kwanza yote jua yote, ningependa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpaka hapa nilipofikia nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenifanyia mengi sana kwenye maisha yangu, kwa sababu hata leo hii umenikuta nakaa hapa kwenye baiskeli ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi nimepitia mengi sana kwenye maisha yangu, nimepitia changamoto nyingi sana sana kwenye maisha yangu mpaka leo hii nina kila sababu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi unavyoniona hapa, ndugu mwandishi, mimi nilizaliwa mzima kabisa. Nilikuwa nimezaliwa mzima, natembea kama unavyotembea, ila ilifika mahali nilikuwa na miaka kama 8. Mimi nimezaliwa 2000, kama mimi na mpaka sasa hivi na miaka 24. Yaani historia yangu kidogo ni ndefu kidogo, lakini acha nieleze. Nilizaliwa mimi nilizaliwa mzima kabisa, natembea kabisa bila shida yoyote. Ila kuna kipindi niliumwa sana sana sana, niliugua kupitiliza, kweli kupita kiasi. Sasa nilienda hospitali, baada ya kwenda hospitali, baada ya kuonekana hali yangu mbaya kiafya, madaktari wakanishauri nichome sindano. Zile sindano ndo zikaleta shida kwenye mwili wangu, zikaleta hitilafu kwenye mwili wangu. Sasa hivi ndo zimenifanya niwe hivi. Yaani ndugu mwandishi, yani mpaka unaniona leo hapa, mnavyoniona niko siwezi hata kukaa kwenye kiti kama hivi, lakini mpaka kufikia leo hii namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu toka hii hali imeanza mpaka nilipofikia. Hii hali imenianza kipindi na miaka 9 mpaka sasa hivi na miaka 24. Namshukuru sana japo kwa wazazi wangu wote wameshatangulia mbele za haki. Ila namshukuru sana mama yangu pale, mama yangu alinipambania sana sana kadiri anavyoweza. Namshukuru sana sana mama yangu. Sina cha kumlipa mama yangu, lakini zaidi ya kumshukuru ya kumwombea huko alipo. Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu kaburini. Mama yangu amefanya kila kitu ambacho nakihitaji kwenye maisha yangu. Mama yangu amekuwa chanzo kikubwa sana kwenye maisha yangu na kila sababu ya kumwongelea mama.
Pole sana, pole sana. Elisha. Elisha, pole sana, pole sana. Pole sana. Pole sana. Pole sana Elisha. Elisha, nataka tujue mpaka sasa hivi maisha unayoishi wewe sasa hivi unaishi kwa msaada wa nani? Labda nani ambaye anakupushi mpaka unaweza kuishi na kuweza kupata chakula?
Kwa kweli mimi maisha yangu sasa hivi naishi maisha magumu sana. Ukiangalia sina wazazi wote. Mama yangu mzazi kashafariki mwaka jana mwezi wa 9, alikuwa anasumbuliwa na pengine za uti wa mgongo zilipishana. Baba yangu naye alifariki, nazaliwa leo, kesho, kesho kutwa kafariki. Na niseme tu mama yangu ndo alikuwa msaada pekee kwenye maisha yangu. Mama ndo alikuwa kila kitu kwenye maisha yangu. Yaani mama ndo alikuwa nguzo kubwa ya kuegemea. Sasa hivi mama yupo. Yaani naishi maisha magumu sana ndugu mwandishi, naishi maisha magumu sana sana. Hata paka hapa unaponiona sasa hivi nimepanga chumba nalipa kila mwezi shilingi 50,000, lakini hiyo pesa napata kwa shida sana sana. Nagombana na watu naenda kuomba, lakini Changamoto nyingi zinatokea pale unapoenda kuomba msaada, kwa sababu unamuomba mtu leo, kesho, kesho kutwa naye anakuchoka. Hivyo ni mwandishi.
Na kwa maana hiyo wewe sasa hivi ni nani ambaye anakusaidia? Unasaidiwa na nani?
Kikweli naomba napenda kuongea kweli, kwa sababu ukweli mimi ndio utanifanya nipate msaada kutoka kwa watu ambao wananisikiliza. Kikweli yote juu ya yote, kwanza namshukuru sana mwenyekiti wangu wa Dar State Moses Salasya, Moses Koti Salasya. Huyu mwenyekiti amekuwa nami bega kwa bega toka alipofariki kwa mamangu, toka alipotoweka mamangu amekuwa bega kwa bega akisambamba akiwa na mimi. Namshukuru sana Moses Salasya, Mwenyezi Mungu azidi kumbariki, Mwenyezi Mungu azidi kumpambania katika biashara zake anazofanya. Yeye ndo ananilipia kodi, yeye pale ndo nikimwomba hela chakula kidogo ananisaidia, lakini sio kwa kila siku na ile, kwa sababu yeye naye binadamu, huwezi kumfuata kila siku, naye pia na familia pia na ndugu akasaidia. So siwezi kumfuata kila siku, nafuata pale ambapo nazidiwa sana, lakini kiukweli kabisa kabisa namshukuru sana mwenyekiti wangu wa Dar State, amekuwa akinionyesha upendo mkubwa wa hali ya juu. Yeye pekee ndo ananisaidia kwa sasa kunilipia kodi ya nyumba, naishi nalala sehemu nzuri. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Elisha, labda ambacho maono, ndoto ulizonazo, unatamani ufanye nini na ambapo ili Watanzania waweze kusaidia, kipi ambacho unahitaji ufanye ili ukipata hela ukifanye ni kitu gani, ili na Watanzania kama kuna ambao wanahitaji kukuchangia, unataka ufanye kitu gani?
Kiukweli kwenye maisha yangu mimi hakuna kitu sikipendi kwenye maisha yangu kama kuomba omba. Sipendi kuomba omba na ila sina na inanibidi ni lakini kiukweli kwenye maisha yangu hakuna kitu sikipendi. Nachukia sana kuomba kwa sababu wewe unayemwomba leo, kesho kutwa naye anachoka, utamwomba nani? Na mimi kwa kweli nachopenda kwenye maisha yangu, napenda sana nifanye kazi, napenda sana na mimi nijishughulishe ili niweze kuendesha maisha yangu na maisha mengine. Napenda sana na Mungu anisaidie nipate bajaji niweze kuendesha bajaji, kwa sababu nina uwezo mkubwa sana kuendesha bajaji, kwa sababu mikono yangu ina nguvu, miguu yangu ina nguvu. Hilo tu naomba Watanzania wanisaidie niweze kupata bajaji. Kwa kweli napenda sana nifanye kazi ili niweze kuendesha maisha yangu, kwa sababu sasa hivi na maisha nayoishi ni magumu sana sana sana. Mwenyezi Mungu ndo anajua. Pia kuna changamoto nyingi sana ambazo nazipitia kwenye maisha yangu, changamoto nyingi sana. Lakini naomba nizitaje hizi changamoto tatu ambazo zinanisumbua kwenye maisha yangu. Changamoto ya kwanza ambayo inanisumbua kwenye maisha yangu, pale napokaa pale ni choo cha kuchuchumaa. Kwa kweli ndugu mwandishi, pale napokaa changamoto kubwa sana pale napoenda chooni kupata haja kubwa. Natumia kwa sababu napoenda chooni kupata haja kubwa natumia kuchuchumaa. Sasa nikichuchumaa napata maumivu makali sana kwenye magoti yangu, naumia sana, naumia sana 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 kupitiliza, yani kiasi kwamba yani nikichuchumaa kuinuka na kwa mtihani ndio mwingine najikuta naanguka naumia. Hata haya makovu yaliyoko mbele yangu kwenye uso wangu, kutokana na chooni haja kubwa napata maumivu, naumia sana, makovu haya naumia sana. Ndugu mwandishi, changamoto ya pili ambayo inanikabili kwenye maisha yangu, changamoto ya pili, yani kula yangu imekuwa ni ya shida sana ndugu mwandishi.
Pole sana. Kula.
Hapa napoongea na wewe, toka nimeamka asubuhi sijala chochote, toka nimeamka asubuhi na hapa naenda kula nini, lakini naamini Mungu atanisaidia nitakula nitashiba. Changamoto ya tatu, napenda nifanye kazi, nijitafute mwenyewe ili na mimi niweze kumudu maisha yangu. Hayo tu Mungu, ndugu mwandishi.
Naam, Watanzania na imani wamesikia na watakusaidia. Wangependa wajue wewe una simu ambayo labda mtu anaweza akataka kutafuta na labda kutumia hela kupitia simu yako, unayo?
Simu nayo natumia laini ya Voda.
Laini ya Voda. Labda kwa anayesikiliza kwa sasa anaweza akasema labda anataka kutumia chochote, namba yako unaifahamu kichwani?
Ndio na
Unaweza ukahitaji.
ndio.
Hitaji.
Namba yangu ya simu 07 49 75 76 11. Narudia tena 07 49 75 76 11. Ndio.
Naam, Watanzania nina imani ni watu wenye huruma.
Na huyu Elisha anahitaji msaada na anasema kwamba ana uwezo wa kuendesha bajaji, mikono yake ina nguvu, anahitaji msaada wa kupata bajaji ili aweze kujipatia kipato, lakini kujisaidia katika maisha yake. Anaishi katika nyumba ambayo ina choo ambacho ni cha kuchuchumaa, na yeye kwake kuchuchumaa anapata maumivu sana, mpaka inafikia hatua anaweza kupata anaumia, anaanguka chini, anaumia mpaka usoni, anaweza kupata majeraha. Watanzania, huyu anaitwa Elisha. Niombe wewe mwenye huruma unaweza kumsaidia kwa kutuma chochote katika simu yake ambayo ameitaja. Unamuingiza chochote ili kiweze kumsaidia. Lakini kama unaweza kumsaidia kumpatia hiyo bajaji, unaweza ukampigia na ukajua sehemu anapokaa ni wapi na kuweza kukutana naye na kuona utamsaidiaje. Elisha, nataka uambie Watanzania nini ambacho mpaka sasa umeona kwako kinakusumbua sana ambacho natamani kiondoke kwa haraka sana kabla ya vingine vyote.
Bwana, yote jua yote kwanza da. Ningependa kwanza sehemu nzuri ya kuishi kwa sababu pale ninapoishi changamoto sana ambayo ni choo cha kuchuchumaa sasa kinanipa, yani naona kwangu kinanipa mateso makubwa sana sana sana. Yani kinanitesa sana sana sana. Yani ndugu mtazamaji, usikia na sikia tunayokuambia, lakini nayopitia mimi Mwenyezi Mungu pekee ndo anajua, kwa sababu mimi siku zote ukweli ndo kila kitu kwenye maisha. Naongea yani ninachopenda kwanza ni pale sehemu nzuri ya kuishi, nipate nyumba ambayo ina choo cha kukaa, mwisho nipate hiyo bajaji ili nifanye kazi ili niweze kuendesha maisha yangu binafsi. Nimechoka sana kuishi maisha kwa sababu napitia changamoto nyingi sana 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 pale napoenda, huwezi kumfuata mtu bila kumjua, kwa sababu pale nakuomba kuna changamoto nyingi sana ambazo zinatokea, huenda anakupa, huenda kuna maneno makali ambayo anakuambia maneno ya kashfa na kutukana, kisha anakupepesa. Na kuna mtu mwingine anatamani kutumia kinywa chake ili kama fimbo ya kuchapia wewe. Mwingine anapenda kufedhesha watu sana, ila mimi ni mtu ambaye ni mwelewa, kwa sababu najua hakuna mtu ambaye sijui nisemaje, yani kwa ufupi mimi yani sijui nisemaje, ni shida kueleza.
Elisha, basi mimi na imani huwa atakwenda kukusaidia Tanzania. Mpaka kufikia hapo kipindi chetu tunakifungia hapa. Wakati mwingine tena tutahakikisha tunakaa nawe bega kwa bega kuona kwamba Watanzania wanakusaidia. Elisha, shukrani sana.
Bwana, nashukuru sana sana ndugu mwandishi, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Asante sana.